Дорогі українці, українки, дуже довго ми працювали заради
Kutoka nchini Ukraine, Rais wa taifa la Ukraine Volodymyr Zelenskyy, ambaye mara zote amekuwa ni mtu muhimu katika kutoa taarifa juu ya hali ya mambo ilivyo katika taifa hilo, leo ametoa taarifa mbalimbali. Miongoni mwa taarifa hizo ni pamoja na hii hapa, ambapo leo amekutana na Narman Jelal ambaye ni mmoja kati ya raia wa taifa la Ukraine waliorejea nyumbani kutoka mateka nchini Urusi. Katika taarifa aliyoitoa, Volodymyr Zelenskyy amesema, leo nimekutana na Narman ambaye amefanikiwa kurejea nyumbani kutokea nchini Urusi alipokuwa akishikiliwa mateka. Wavamizi walimkamata mwaka 2021 katika eneo la Crimea na kumshikilia mateka tokea kipindi hicho. Kutoka nchini Urusi ambapo alikuwa ameshikiliwa, Narman aliandika barua, na moja kati ya ujumbe ambao aliandika hivi: tunapigana si kwa ajili ya uadilifu wa taifa letu, lakini kwa umoja wa jamii yetu, lakini pia kwa uzuri na uimara wa taifa. Maneno hayo muhimu yanatukumbusha juu ya umoja. Sisi sote kwa pamoja tunaweza tukafanyikiwa katika kipindi kigumu, na zaidi tutarejesha usalama wa watu wote na amani katika taifa la Ukraine. Asante kwa kila mmoja ambaye anaendelea kutusaidia. Asante Narman kwa mkutano. Asante kwa kuendelea kutufanya kuwa imara. Aliandika hivyo Volodymyr Zelenskyy katika ujumbe aliotoa siku ya hii leo. Wakati akitoa taarifa hiyo, alitoa taarifa nyingine, taarifa ambayo inaonyesha hali ilivyo huko Dnipro, ambapo alieleza kuwa kazi inaendelea Dnipro, ambapo vikosi vya jeshi la Urusi vimeshambulia nyumba kutokana na mashambulizi ya roketi yaliyofanywa katika eneo hilo. Mpaka wakati huu najua ni mtu mmoja pekee ndiye amefariki. Salamu zangu za rambirambi ziende kwa ndugu pamoja na jamaa. Watu 12 wamejeruhiwa na kila mmoja ameendelea kutoa msaada wa muhimu. Ni kwa kiasi gani watu wameathiriwa na mashambulizi yaliyofanywa na Urusi mpaka hivi sasa bado haijajulikana, lakini kila kitu kinafanyika kuweza kupata taarifa na kujua namna ambavyo watu wameweza kuathirika na kuweza kupata taarifa nyingine muhimu. Nina hakika kuwa Urusi lazima itawajibika kutokana na ugaidi ambao inafanya nchini Ukraine. Tunajiandaa kwa ajili ya kutafuta suluhisho na kwa ajili ya kuwa imara na kufanya ulinzi wa watu wetu. Na washukuru watu wote katika taifa la Ukraine, zaidi kwa watu wote ambao wanafanya kazi kwa ajili ya Ukraine, ambao wanapigana kwa ajili ya Ukraine. Hakika tutahakikisha amani inapatikana. Kwa taarifa hii ya Volodymyr Zelenskyy, ndivyo ambavyo inaonyesha hali ilivyo leo siku ya 855 katika taifa la Ukraine.